MSHIKEMSHIKE viwanjani, na kama ambavyo nimekuambia pale awali kwamba mshike mshike ni baada ya kabumbu, na leo hii tulikuwa tunamalizia mchezo ambao ulikuwa unakutanisha timu ya Simba na African Lyon hivi punde, na Simba wakiibuka na ushindi wa magoli 2-1. Na japo kwa uchache tu basi kupitia mchezo huo tuongee na Dominic Salamba pamoja na Ali Mayai kuhusiana na matokeo haya ambayo tutakuwa nao katika mshike mshike. Naam, kabumbu limekamilika na Simba wamepata ushindi wa goli 1-0. Labda taswira ya mchezo huo wa mwisho ambao tulikuwa hatujaongelea inatoa picha ipi?
Goli 2-1. Ushindi wa bao 2-1 ni mechi ni ushindi ambao Simba of course watakwenda kujiuliza maswali mengi, kwa sababu ni moja kati ya mechi ambayo wametengeneza nafasi nyingi lakini hawajafanikiwa kuzitengeneza, kwa hiyo kuzitumia. Kwa hiyo kwa wastani angalau wangefunga mabao 4 ingekuwa wameutendea haki safi ya ushambuliaji kutokana na nafasi waliotengeneza, lakini pia na umiliki wa mpira especially kipindi cha kwanza, kwa sababu kipindi cha kwanza mpira wote ulikuwa unamilikiwa na Simba kwa zaidi ya asilimia 60, na nafasi nyingi walitengeneza, lakini kitu of course all in all kikubwa ni kwamba wamefanikiwa kuondoka na ushindi. That hiyo inaweza ikawapa comfort kidogo, lakini ni mechi ambayo walistahili kushinda magoli mengi zaidi kuliko kushinda mabao 2-1, kwa sababu African Lyon walikuwa na mapungufu mengi kwenye safu ya ushambuliaji, walikuwa na mapungufu mengi kwenye safu ya ulinzi, lakini hawakuwa wanacheza kitimu. Angalau kipindi cha pili na especially kuanzia dakika ya 60 kuelekea dakika 90 ndio kwa kiwango fulani African Lyon walianza kuonekana kama wana utashi wa kutaka kufunga magoli.
Naam, Ali akinipa maneno hayo kwa uchache. Lakini kabla hatujahitimisha hii na kuongea na Dominic Salamba, Ramadhani Ngoda yuko uwanja wa Taifa ambapo anafanya mahojiano, na bila shaka Ngoda uko tayari kutueleza kipi kinachojiri huko.
Naam, wanasema muungwana hagongwi na nyoka mara mbili kwenye shimo moja. Hatimaye mnyama Simba baada ya kuweza kutoka sare katika mchezo uliopita amekataa kabisa kurudia makosa na amenyakua alama zote tatu katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam leo hii dhidi ya African Lyon mabao 2-1, ikiwa ni ushindi kwa Simba Sports Club. Baada ya mchezo huo, nina manahodha wa pande zote mbili. Kwa upande wa nahodha wa timu ya ushindi leo hii Mohamed Hussein Zimbwe. Mohamed, mmeweza kushinda mchezo wa leo mabao 2-1. Ni kiasi gani mmeingia tofauti leo hii katika mchezo huu kiasi cha kuweza kupata ushindi dhidi ya African Lyon?
Nafikiri awali mechi ya iliyopita tulitengeneza nafasi nyingi sana lakini tukashindwa kuzitumia. Nikasema kwamba mwalimu atatumia nafasi ambazo tumezikosa zile katika mazoezi kutuelekeza nini cha kufanya. Nafikiri mechi hii tumeweza kuzilisha kwamba kile ambacho tulikifanya mechi iliyopita tumeweza kupata nafasi kipindi hicho.
Na ukiangalia sasa kwa michezo ambayo inayofuata, unaiona Simba iko katika nafasi gani ya kuweza kuwin points kama jinsi ambavyo mmeweza kufanya katika mchezo leo?
Kiukweli si kwetu kila mechi ni finali na kila timu inakutana nayo, sababu sisi ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo kila timu inayokuja kucheza na Simba naamini wanakuja kwa ajili ya kupata point, lakini sisi tutajitahidi kila mechi tuweze kufanya vizuri.
Kila heri.
Asante.
Naam, huyo ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, nahodha wa Simba Sports Club katika kikosi ambacho kimepata ushindi leo hii wa mabao 2-1. Lakini upande mwingine ni naye Victor Da Costa, nahodha wa African Lyon.
Mambo Rafiki. Do you speak English?
Safi.
Kidogo kidogo?
Sure.
Sure.
Yeah, what went wrong tonight that you have missed the results?
But we started well. We had the first 10 minutes were really good. Like we had 2 or 3 opportunities, and then we play a really good side, Simba, so no mistake is allowed. And we did few mistakes who put us in troubles. And after, of course, we lost energy because they could, after 2-0, play around, and we have to run after the ball, so it started to be a tricky game.
Yeah, you lost 3 games prior to this game. Had that impacted anything or any part of this game?
Of course, it does impact because you have to be strong in your mind, to stay up, especially because we have been quite unlucky the last few games, one mistake, one punishment when we have been playing quite well. So, of course, you have to keep cool, keep calm, keep on working and keep positive. That's all matter for African Lyon to keep on.
All the best.
Asante sana, Mungu akubariki.
Asante sana.
Bye-bye.
Naam, huyo ni nahodha wa African Lyon Victor Da Costa akizungumza baada ya kuweza kupoteza mchezo leo dhidi ya Simba Sports Club uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Na hizo ndizo ambazo zimekuwa dakika 90 za mchezo huu, ikiwa ni ushindi wa goli 2-1 kwa Simba Sports Club dhidi ya African Lyon.
Keep on walking, never walk alone. Mmesikia, anaonekana ni mshabiki wa Liverpool huyo. Lakini uwezo kuzungumzia habari hiyo bila kuzungumzia yale ambayo yalikuwa yameonekana leo hii katika benchi la timu ya Simba, huku msimamo ukionyesha kabisa kwamba katika mchezo huu wa leo kulikuwa na takwimu Kama hizo hapo. Salamba, unazungumziaje hizo takwimu?
Ukizungumzia kwa msingi kwa swala zima la umiliki wa mchezo kwa upande wa Simba ni kitu cha kawaida katika msimu huu, kwa sababu wamekuwa na uwezo mkubwa kuweza kumiliki mpira na wamekuwa wakitengeneza nafasi nyingi. Hata ukiangalia pia kwenye shot off target, shot on target, bado zote walikuwa wako mbele. Ila shida moja ambayo wanakutana nayo Simba katika kipindi hiki kwamba bado wanashindwa kutumia nafasi, na hii inapelekea kuweza kukosa hali ya kujiamini. Unapokuwa na timu kubwa na wachezaji wakubwa, ukipata matokeo ya goli, yani ya tofauti ya goli moja, 1-0, 2-1, kidogo inakuwa inashusha hali ya kujiamini. Kwa natakiwa Simba saizi waweze convert baada ya kutengeneza nafasi nyingi, kupiga mashuti mengi ambayo ni on target na off target, waweze convert na kupata matokeo. Ile kwanza itakwenda kuongeza confidence, lakini pia itakwenda kuongeza nafasi hata kwa timu waweze kukutana nazo. Unaposhinda goli 5 au goli 6, hata mtu wa pia kuja kukutana naye anakuwa na hofu kubwa kuliko ukishinda goli 1-0, 2-1, maana yake unakwenda yule ambaye unakutana naye unakwenda kumtamanisha. Kwa hiyo wana kazi ya kufanya hasa kwenye sehemu ya umaliziaji, kwa sababu wanatengeneza nafasi nyingi lakini bado wamekuwa hawazitumii kama ambavyo inaweza kustahili.
Shukran sana Dominic akipitia takwimu hizo, lakini bado niko na Dominic na Ali, na nilikuwa nazungumzia kwamba uwezo ukazungumza hili bila lile ambalo leo hii limeonekana katika benchi ya Simba. Kocha msaidizi wa Simba Irambona Masudi Juma kwa mara nyingine tena amekosekana katika mchezo wa leo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, Simba wakiwa nyumbani Uwanja wa Taifa wakicheza dhidi ya African Lyon. Masud hakuwepo katika benchi na inaarifiwa kwamba huenda asionekane tena kwenye kikosi cha Simba kwa kile ambacho kinaaminika safari yake ya kikazi kwa wekundu hao inafikia kikomo wakati wowote kutoka sasa. Fatma Chikawe ametuandalia taarifa hii ambayo inakuja hivi sasa.
Ni Oktoba 19 mwaka 2017 majira saa 7 mchana katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Irambona Masud Juma anawasili kwenye ardhi ya Tanzania akitokea Kigali, Rwanda, tayari kwa ajili ya kujiunga na Simba. Imani ya wanamsimbazi kwa wakati huo ni kumpata mbadala wa Jackson Mayanja atakayeungana na kocha mkuu Joseph Marius Omog kuipigania Simba kurejea kimataifa baada ya kusota kwa muda mrefu. Imani hii pia ilionekana kwa Masud Juma. Kwa kauli yake mwenyewe anasema amekuja kuisaidia Simba.
Nakuja kusaidia timu ya Simba nitumike na mwenye yuko tena bila matatizo yoyote.
Lakini msimu uliopita ukiwa kule kwenu Rwanda uliripotiwa ukisema kwamba hautokuja kukubali kuwa kocha msaidizi. Nini kimekuleta kuwa kocha msaidizi kwa sasa?
Nimesema sitakuwa kocha msaidizi Rwanda. Rwanda hapana hapo. Nje unasikia nje ni nje, ni nje ya Rwanda.
Nimesema sitakuwa kocha msaidizi Rwanda. Ni Rwanda, hapana hapa. Nje, nje ni nje ya Rwanda. Kauli hii aliwahi kuitoa akiwa Rayon Sports huenda iliwekwa akiba na baadhi ya wataalamu wa masuala ya soka nchini Tanzania ambao mara kadhaa wamekuwa wakimuhusisha Masud Juma na ukocha mkuu Simba. Licha ujio wake tayari ulishatoa taa nyekundu kwa Omog ambaye naye ni kama alikuwa akitafutiwa sababu ya kuondolewa Msimbazi, lakini bado inawawia vigumu watu kutofautisha matatizo ya kocha huyo raia wa Burundi na kauli za makocha wakuu Simba.
Nimlete kipenzi chenu, naambiwa mnampenda sana, Irambona Irambona Masud Juma.
Hiyo ilikuwa Agosti 8 mwaka huu kwenye tamasha la Simba Day ambapo mshereheshaji wa tukio hilo alimtambulisha kocha huyo kama kipenzi cha mashabiki, lakini inavyoonekana haikuwa kwa makocha. Joseph Marius Omog, Pierre Lechantre na huyu wa sasa Patrick Aussems wote wanatajwa kuwahi kumnyoshea kidole Irambona Masud Juma kiasi cha kufikia hatua ya kushindwa kutumika tena kama kocha msaidizi. Hakusafiri na timu wakati wa mchezo wa Ndanda na Simba, hali kadhalika Mbao na Simba. Utetezi ukadai kuwa anasalia daa kuwasoma wapinzani wao Yanga kuelekea kwenye mchezo wa watani wa jadi ulioisha kwa sare ya bila kufungana. Baada ya mechi hizo, Masud Juma alionekana uwanja wa Taifa wakati wa watani wa jadi, na hapa kaimu rais wa Simba Salim Abdallah Muhene anakiri ili wachukua vigumo ama nguvu ya ziada kuhakikisha Mrundi huyo anaonekana kwenye bench. Mapenzi ya baadhi ya wanasimba kwa Irambona Masud Juma yalianza kuleta maneno maneno Msimbazi, kiasi cha mara kadhaa viongozi kulazimika kufanya maamuzi magumu kwa maslahi ya timu na si mtu. Wakati huu ambapo tarehe za mechi za kimataifa zinajongea na yeye hayuko kwenye mipango ya Simba kwenye mechi za hivi karibuni, huenda akaondoka kurejea kwao Burundi, aidha kimatembezi au mapumziko, kabla ya uamuzi wa kudumu wa kusitisha mkataba wake kufanyika. Swali linasalia, ni matatizo gani ambayo Masud anatuhumiwa nayo kiasi ya
Na huwezi ukakamilisha taarifa hiyo bila kufanya uchunguzi wa kinifu na kuongea na wahusika wenyewe, ambapo leo hii mwenzetu Masud Juma alipata nafasi ya kuongea na kaimu rais wa Simba Bwana Abdallah Muhene kuzungumzia hatma ya Masoud Djuma katika klabu hiyo ya Simba.
Naungana na kaimu rais wa Simba Salim Abdallah Try Again kupata kufahamu leo asubuhi amethibitisha kuwepo matatizo kati ya kocha msaidizi wa Simba Masudi Juma Irambona na Patrick Aussems akiwa kama kocha mkuu, na msimamo wa klabu ya Simba kwenye hili wenyewe kama viongozi ni nini hasa?
Nadhani kama nilivyowahi kuongea hapo awali kwamba yako matatizo ambayo tumejitahidi kuyashughulikia, lakini kwa bahati mbaya sana tumeshindwa kuyahendo. Kwa hivyo maamuzi ni kwamba tunafikia hatua kwamba inabidi upande mmoja uweze kupata athari, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kesho tutakuwa tumetoa taarifa rasmi baada ya kukamilika kwa baadhi ya taratibu mbalimbali, kwa sababu mambo ya kimkataba na mambo mengine yana taratibu zake. Kwa hiyo kwa sasa itoshe tu kusema kwamba tunajaribu kuona kufanya kadri linalowezekana ili jambo hili liweze kwisha vizuri, ili heshima ya pande zote mbili iweze kuwepo.
Masudi Juma mmemwita kumweleza matatizo haya,
Bila shaka hilo ni muhimu, bila shaka hilo ni muhimu, na nadhani jitihada hizo zimefanyika mara kadhaa, lakini niseme tu kwamba uongozi umefanya kila jitihada ambayo unaijua kuweza kuona kwamba matatizo hayo yanaisha.
na ikitokea hivyo sasa amuoni kama anaweza mkaleta mkanganyiko kwa klabu ya Simba kutetea ubingwa wake, na mnazingatia Simba inaelekea kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika?
Hapana, Simba ni taasisi. Simba ina watu, Simba ina head coach. Kwa hiyo sina shaka na hilo. Kazi ya kocha msaidizi ni kumsikiliza mwalimu mkuu anasema nini. Kwa hivyo programu yote anayo mwalimu. Kwa hiyo sioni kwamba kuna jambo lolote litaharibika, sioni, kwa sababu viongozi kwa namna yoyote vile wameona, wanajua athari, wameona ni jinsi gani waweza kuwa wamejipanga katika kuhakikisha kwamba jambo hilo linazibika kwa haraka.
Mbona inaonekana kama Simba inapiga daladala kusitisha mkataba wa Masudi?
Kivipi?
Yaani inaonekana kama muda mrefu hivi swala hili linatokota ndani ya klabu ya Simba, na kama vile Simba hawataki kumsitisha mkataba wake, labda umebaki muda mrefu au vitu vingine kama hivyo.
Awali nilisema kwamba kuna jitihada tulikuwa tukizifanya za ndani kwa ndani. Kwa hiyo Simba ndio iliyomleta, Simba ndio iliyomwajiri. Haiwezi kuwa na kigugumizi katika kufanya maamuzi yoyote. Yeye si wa kwanza wala si wa mwisho. Pale Simba itakapoona haina maslahi na mfanyakazi yoyote, basi itachukua hatua haraka.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Kaimu rais wa Simba huyo Salim Abdallah Try Again, nilikuwa nikizungumza naye masuala mbalimbali juu ya matatizo kati ya kocha mkuu Patrick Aussems na kocha msaidizi Masudi Juma Irambona, na baada ya kumsikiza yeye tunapata kunawatafuta mashabiki na wapenzi wa Simba wenyewe, hili wamelipokeaje?
Yeah, of course hatuwezi kuifurahia, lakini kama ni kwa maslahi ya klabu tunaifurahia, kwa sababu kikubwa ni kwamba Simba itabaki kuwa Simba siku zote. Hatujali kwamba ni nani ni nani, tunachotaka ni Simba isonge mbele. Kwa hiyo Simba haina mtu mkubwa. Kama kuna mtu hafanyi jinsi Simba inavyotakiwa kuwa, aondoke tu. Lakini kikubwa ni kwamba kama mabadiliko yanafanyika kwa ajili ya maslahi ya Simba, itabaki Simba kuwa Simba.
Simba kwanza, Simba kwanza. Kama inafanyika kwa maslahi ya Simba itakuwa ni vizuri zaidi, maana ni Simba kwanza, wengine wote baadaye. Kama Masudi Juma ni kweli ana matatizo na kocha mkuu, basi
Tunamtakia kila la heri.
tunamtakia kila la heri. Maisha ni sehemu yoyote, akatafute sehemu, akatafute maisha sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo tunashukuru kwa mchango wake aliouonyesha Simba, tunamshukuru.
Kwa kweli Masudi Juma si alipokea vizuri, kwa sababu ni mtu ambaye alishakubalika, alikuja na mfumo ambao wachezaji waliumudu. Kwa kweli ni pengo kubwa, kwa mimi binafsi naona asio fair.
Naam, bila shaka nikombe radhi kidogo kwa yale ambayo hayakuja sawa sawa, lakini bila shaka umeweza kuelewa nini ambacho kimekuwa kikiongelewa na kaimu rais wa Simba, lakini pia na baadhi ya mashabiki ambao wameongelea. Labda kwa ufupi, wataalamu wangu, tumekuwa hapa tukichambua mpira, tukiangalia na tukisikia yale ambayo yanajitokeza, yanayokanushwa na rudi. Hatimaye kwa yale yaliyozungumzwa na kaimu rais wa Simba na mapokeo ya mashabiki, nini ambacho kinaonekana kwenye hatma hii?
Hizo tofauti zilishaonekana siku nyingi tu katika hali ya kawaida, ingawa zilikuwa zinazungumzwa lakini sio rasmi, lakini tayari zilishaonekana. Kama utakumbuka hata timu inasafiri kwenda safari ilikuwa ya kanda ya Ziwa, unaona kocha msaidizi yuko hapa anabakia na wachezaji.
Kitaziwa.
Kwa hiyo yenyewe ilikuwa ni kiashiria ambacho kinaonyesha kwamba there must have something wrong somewhere humu ndani. Kwa hiyo ingawa mpaka inafika hatua viongozi wanalizungumza, maana yake ni kwamba tayari ilishafika katika hatua ambayo lazima tu litazungumzwa. Kwa hiyo kikubwa ambacho kimeonekana hapo ni hiyo kwamba siku zote watu wanatakiwa watambue hilo, kwa sababu hata wachezaji, kwa sababu watu wamekuwa wanajadiliana kwamba sijui Patrick rafiki zake sana wachezaji. Hapana, katika taasisi especially katika timu, iwe ni Simba au timu nyingine whatever, mmoja amezungumza hapo kwamba viongozi au kocha atakuja na kuondoka, lakini klabu itaendelea kuwa pale pale. Kwa hiyo wachezaji watatakiwa kukubali kwamba kocha yeyote atakayeletwa na viongozi ndio kocha wao, yani kwa wakati huo. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo wachezaji pia huwa wanatakiwa kufundishwa ni kuwa tayari kufundishwa na kocha yoyote ambaye viongozi wamemwona anafaa. Kwa hiyo kwa hili ambapo limetokea, inaonekana kwamba Masoud Irambona Juma nafikiri hatua zake hivyo katika hatua za mwisho za kumalizana na viongozi ili kuangalia maisha mengine. Kwa hiyo kwa kazi ya makocha ni kitu cha kawaida, kwa sababu sio kila kocha huwa anafukuzwa kwenye timu kwa sababu ya kutokuperform timu. Ziko sababu nyingine ambazo zinaweza zikapelekea kocha pia kuondolewa kwenye nani.
Naam, niwashukuru Ali na Dominic kwa kuweza kutupatia uchambuzi. Nafahamu kwamba kesho kuna mechi nyingi na tutaweza kuzungumzia haya kwa muda mrefu sana. Lakini ni vizuri niwaruhusu au pia tuzungumzie matokeo ya Manchester United na mengine.
Naomba uturuhusu. Naomba ya Manchester achana nayo.
Matokeo ya Manchester 3 saizi nasikia, sijui nafikiri 3-2 sasa.
Hayo achana nayo. Achana nayo. 3-2, 3-2.
Basi mimi nitawaambia ni kama nitawaruhusu au vipi, lakini hayo ni ambayo tuko nayo ndani ya Mshike Mshike Viwanjani mpaka hivi sasa. Twende kwenye mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea kupata habari nyingine za michezo. Naam, tumerejea ndani ya studio na bado nipo na wachambuzi wangu Ali Mayai Tembele pamoja na Dominic Salamba tukipitia yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali pia na yale ambayo tumeyaona katika shughuli nyingine. Na tuzungumzie matokeo mengine ya Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, ambapo matokeo ya jumla ya Ligi Kuu ya Soka ya Tanzania Bara leo hii ni kama ifuatavyo. Mbeya City ameweza kumchapa mpinzani wake Tanzania Prisons kwa magoli 2-1 katika dabi ya jiji la Mbeya. Singida United nayo ikiibuka na ushindi mnono nyumbani kwake wa magoli 3-1 dhidi ya timu ya Ndanda. Kagera Sugar na Ruvu Shooting zimetoka bila bila uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, wakati Mtibwa Sugar na KMC zikitoka sare ya goli 1-1 kule Manungu. Tukitoka hapo sasa twende katika habari nyingine ambapo timu ya Mwadui FC ya mkoani Shinyanga tayari imewasili mkoani Mara kwa mchezo wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara kati yake na mwenyeji wake timu ya Biashara United ya Mara. Kocha mkuu wa timu hiyo Ali Bizimungu amesema ana imani kubwa timu yake itafanya vizuri katika mchezo huo, huku akieleza kusuasua kwa timu yake bado ni mazingira bado ikiwa ni mazingira mapya kwa vijana wake katika ligi hiyo. Tumsikie Bizimungu.
Changamoto ya ligi, kuna wakati pointi zinakataa, lakini kikubwa ni kuona zinakosekana namna gani. Tumecheza vibaya, mfumo bado hawajausikia vizuri, ama nguvu za timu ni ndogo. Sehemu ya ushambuliaji juu kuna shida kidogo. Nikizani wakipata bahati wana chance wanazifunga itakuwa vizuri zaidi. Biashara ni timu nzuri, haijafunga mechi kwao, lakini haijafunga mechi kwao, imegawa mechi kwao. Ndio kusema kama wana namna nzuri ya kuziwia. Tusema kama tumepanga kila kitu kusema kuhusu mechi ya kesho ili tupate pointi 3 za.
Naam. Huyo ni kocha Bizimungu akizungumza kuhusiana na hilo. Lakini kabla hatujafanyia uchambuzi mechi ya kesho, basi tuangalie na hii kuhusiana na mechi ya Yanga na Mao. Mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara Kesho watatupa karata yao nyingine dhidi ya Mbao FC ya Mwanza, mchezo utakaopigwa majira saa 1 usiku katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Omari Kaya ni kaimu katibu mkuu wa Yanga na hapa anatoa rai kwa mashabiki wa Yanga kuhusiana na mchezo.
Kule tu. Hapa kufungwa.
Waje kwa wingi uwanjani kwa sababu tupo kwenye mbio za kuelekea kwenye ubingwa, na napenda kuhamasisha kwamba tujiamini kwamba timu yetu ni nzuri, inaweza ikafanya vizuri kuliko hivyo watu wanavyotegemea, lakini la muhimu ni wao kuja kwa wingi kuweza kuwasapoti na kuona jinsi gani tunaweza kuwa mtu wa 12 katika mechi hiyo, kwa sababu timu ina watu 11, lakini unapokuwa na mashabiki na maana ni mtu wa 12. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwepo huyo mtu wa 12 ambaye ni wao. Kwa upande wa timu iko vizuri. Majeruhi ni mmoja tu sasa hivi, Juma Mahadhi, lakini Juma Abduli na Akilimali wameshaanza mazoezi mepesi na muda sio mrefu nao nafikiri watakuwa miongoni kwa watu ambao muda wote wanaweza kujumuishwa kwenye kikosi.
Naam, hizo ni mechi za kesho ambazo hamna sehemu nyingine yote utakapopata uchambuzi wake wa kinifu zaidi ya hapa studio za Azam TV, kwa sababu hapa ndio nyumbani kwa soka, soka la nyumbani na soka linaendelea. Tukiwa tunaongelea hayo basi tuchomoke kidogo twende nje ambapo Manchester United mashabiki wake leo hii walikuwa na hali mbaya, ibidi wasubiri mpaka dakika za mwisho ili waweze kupumua vizuri, wakati Newcastle ikichukua muda mrefu ikiongoza kwa magoli mawili na kuweza kutokea nyuma na kupata ushindi wa magoli 3-2 na kumfanya kocha Jose Mourinho aruke kwa furaha kubwa sana. Labda kwa hili la Manchester United tulielewa kwamba mmiliki wa timu ya Newcastle United alitoa chakula cha jioni na kuwapiga mkono wachezaji wake kwamba hatauza mtu wakishuka daraja, na wakaingia kwa kasi aina yake. Sasa matokeo yamebadilika dakika za mwisho.
Matokeo yamebadilika dakika za mwisho, wameonyesha determination Manchester United kwa sababu Manchester ukiangalia wachezaji sio maana yake wanasema yani performance inategemea na namna ambavyo kocha pia huwa anafundisha. Sasa ukiangalia mahusiano kati ya Jose Mourinho na wachezaji wake, almost senior players wote karibu 60% ya senior players hapatani nao vizuri. Kwa hiyo sometime mechi kama hii hapa ambayo tayari tangia vyombo vya habari jana vilikuwa vishazungumza kwamba, na gazeti leo moja la Daily Mail liliandika kwenye mtandao kwamba kwa matokeo yoyote iwe Manchester ashinde au afungwe, ni lazima Jose Mourinho inawezekana ikawa ndio mechi yake ya mwisho.
Daily Mirror ya. Hawa si. Aondoke.
Sasa hiyo mara nyingi sana huwa inachagiza performance kwa wachezaji. Sasa nafikiri hicho ni moja kati ya vitu ambavyo vimepelekea wachezaji kuwa na extra determination, kwa sababu hiyo dramatic comeback, magoli 2-0 na kuweza kusawazisha magoli hayo ndani ya almost magoli karibu yote yamefungwa dakika 90, I mean dakika 80 plus. Ni kitu ambacho kinaonyesha zaidi ya determination ambayo walikuwa nayo wachezaji na kuweza kusawazisha magoli mawili, lakini pia na kuongeza goli la tatu kwa Newcastle ambayo haijashinda mechi hata moja, kwa na Manchester United ikiwa inacheza katika uwanja wao wa nyumbani, ingekuwa ni tukio kubwa zaidi ya kufukuzwa kwa nani. Kwa hiyo sometimes pia wachezaji huwa wanaweza kupambana tu kwa sababu kuna kitu kingine nje ambacho kimepelekea wao waweze kupambana.
Kwa ajili ya heshima.
Chumba cha kubadilishia nguo kiko katika hali gani kwa sasa hivi kwa taswira lako unapofikiria?
Nadhani sasa kutakuwa kuna furaha kubwa kwa sababu kama ambavyo amezungumza hapa Ali kwamba ilikuwa ni zaidi ya matokeo, kwa sababu Newcastle United sasa hizi hawapo kwenye msimu mzuri. Hawajashinda hata mechi moja. Mechi iko katika uwanja wa Old Trafford, uwanja mkubwa ambao una heshima yake, unakuja kufungwa timu ambayo iko mkiani, ingekuwa sio kitu kizuri.
Old Trafford.
Kwa hiyo kwa upande wangu nafikiri matokeo ambayo yamekuwa ni mazuri, ingawaje bado kuna kazi ya kujiuliza, bado kuna kitu cha kujiuliza hasa kwenye timu. Ukiangalia timu toka msimu imeanza imekosa consistency. Manchester wamekuwa na watu ambao mpaka sasa hizi ushindi wao ni wa kujiuliza. Yaani unakuwa unakaa mpaka usubirie dakika 90, bado ile accuracy ya matokeo yamekuwa hakuna. Kwa hiyo kuna haja ya kuhakikisha kwamba Mourinho ana vitu vya kufanya, aidha abadilishe namna ya kucheza. Lazima ifike hatua akubali kwamba mpira umebadilika na lazima awe na watu ambao waendana na mpira wa kisasa. Lakini kama ataendelea kushikilia misimamo yake ambayo anayo, nafikiri bado atakuwa na tabu kubwa, kwa sababu kumfunga leo Newcastle bado sio ndoto yake kijani kwamba ndo anaanza kutoka.
Sio
Ukiangalia timu kama Manchester United iko nyumbani inaruhusu magoli mawili mpaka kipindi cha kwanza kinakwisha, unakuja unapambana zipo cheza Real Madrid, bado sio kitu kizuri. Kwa hiyo kuna haja ya Mourinho kuhakikisha kwanza, kitu cha kwanza abadilishe namna ya mahusiano yake na wachezaji.
Management style.
Amekuwa na migogoro mingi sana, kitu ambacho kinakwenda kupunguza hali na kuongeza migogoro na kufanya watu wengi wao wanapay attention na mambo mengi nje ya uwanja kuliko kwenye mchezo. Kila siku amekuwa anajibishana na wachezaji wake. Kitu cha pili, ahakikishe either anabadilisha mfumo wake wa uchezaji, aamue kucheza mpira. Swala la kuzuia uso wakati wake. Sasa ni muda ambao wa kucheza mpira ambao watu wapate burudani, lakini pia kupata matokeo katika mpira ambao kuvutia na umiliki wa mpira. Swala kwa sababu uzuie mpaka usubirie counter attack kipindi hiki imekuwa na nafasi.
Naam, tukiwa tunamalizia Ali, Real Madrid wamekubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Deportivo Alaves, tukiwa tunaendelea mwezi huu ambapo El Clasico inapigwa.
Naam.
Hii bado inathibitisha kwamba kutokuwepo kwa Cristiano Ronaldo Bado kumekuwa na athari sio katika maeneo tu ya finishing, bali hata katika maeneo ya defense, kitu ambacho kimepelekea timu kutokupata matokeo katika mechi nyingi.
Pengo. Na uwiano.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vina, kwa sababu hata kuna mtu mmoja alikuwa anaulizwa, mchambuzi mmoja katika nani ya Spain kule, alikuwa anaulizwa akasema sababu Cristiano Ronaldo hayupo. Wakamuuliza kwani Cristiano Ronaldo yeye alikuwa ni defender au yeye kwani ni kocha?
Kwa nini? Ana impact.
Yes, alikuwa ni mchezaji tu, na hata muda mwingi alikuwa anaonekana kwenye eneo la chini hadi. Akasema hapana, yeye ndio alikuwa na influence wachezaji katika maeneo mengine, kitu ambacho kwa kinapelekea at the whole team yote kuweza kuperform.
Yeah.
Kwa hiyo moja kati ya sababu na mimi ambayo niliunga mkono ni hiyo kwamba Cristiano Ronaldo bado hajapatikana replacement yake.
Ni Manuel Ariando Garcia Sanchez akifunga katika dakika za nyongeza, yani baada ya 90 zile dakika 5 zilivyoongezwa, katupia goli ambalo limepeleka huzuni kwa mashabiki wa Real Madrid. Hiyo ni La Liga ambayo inaonyeshwa Azam Sports HD na kuja kwenu kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Na tunafahamu kwamba hii ni countdown kuelekea mechi kubwa El Clasico. Endelea kuangalia Azam TV ufahamu nini kitakachojiri mwaka huu katika El Clasico. Niwashukuru sana Ali Mayai Tembele pamoja na Dominic Salamba. Najua kuna watu sasa hivi angalau wamefurahi, walikuwa wamezima TV kutaka kujua baadhi ya matokeo. Sasa wameyajua, wamepumua, narudi sana. Nishukuru sana mtayarishaji wa kipindi hiki Fatma Abdalla Chikawe, James Ngazi pamoja na wote ambao tumekuwa nao hewani kwa muda wote. Kesho siku nyingine katika Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara.